Na Has_Billion, mambo yamekuwa ni mengi, mambo ni hatari. Kajala amemjibu Harmonize, of course in bracket. Baadhi ya watu ambao wako karibu zaidi wameweza kushare hizi video, wakasema leo kulikuwa na maongezi ambayo yalikuwa yanaendelea kati ya Harmonize, uongozi wa Harmonize na uongozi ama watu wa upande wa Kajala, wakiwa wanapambana kuhakikisha kwamba basi Harmonize anarudiana na Kajala. Kuna picha ambayo inamuonesha hapa kwa mbali sana, tumeweka kipicha kidogo ambacho kinamuonesha mtoto ambaye alikuwa anawashiwa mshumaa kwa ajili ya kusherehekea, lakini mtoto akawa anakataa ule mshumaa na kupuliza ili uzime. Sasa Kajala amekuwa akiposti video zaidi ya mara moja. Nakumbuka hii kwa upande wangu ni awamu ya pili nikiwa naiona. Awamu ya kwanza aliyoiposti, hii ni awamu ya pili ambayo ameiposti. Na baadhi ya wataalamu wa mambo wanakuambia kwamba hii ni ishara mojawapo ambayo inaonyesha kwamba kuna mtu ambaye anatamani kurudisha nuru, alafu Kajala hayuko tayari kuipokea hiyo nuru. Wakati anauwasha mshumaa anajaribu kuweza kumurika na kujiondoa kwenye matatizo ambayo maybe probably zamani yalikuwepo, anahitaji mambo yaweze kurudi upya. Kajala anaondoa hiyo situation, anarudisha situation ambayo anahitaji yeye, yani hahitaji tena iwe kama ilivyokuwa zamani. Lakini pia watu wamehusisha baadhi ya hizi posti na zile baadhi ya posti ambazo zimetokea kipindi cha nyuma, ambapo Kajala alisema kwamba unatumia madhaifu yangu kuniumiza, lakini Mwenyezi Mungu aliyatumia madhaifu hayo kuweza kunikomaza. Kwa hiyo imekuwa ni moja kati ya misemo ambayo imekuwa ikitumika pia kwa ajili ya kuonesha kwamba kwa namna gani ambavyo Kajala maybe hana mpango tena kurudiana na Harmonize. Kuna vitu vingi ambavyo mwana Has_Billion najua pia na wewe utakuwa umeviona kwenye mitandao ya kijamii, namna ambavyo penzi la Harmonize kwa Kajala linazidi kutafutwa kila inapoitwa leo. Lakini mimi kwa sababu kazi yangu ni kuhakikisha na kuweka karibia na kila update, nikakuwekea hiyo, lakini niko tayari pia kusogezea update nyingine ambayo inakuja, ambayo pia nyingine itakuja mara baada ya hiyo update ambayo itakuwa imefuata. Uendelea kusemea Has_Billion, lakini usisite kuniambia wewe kama ni mrembo ungekuwa nafasi ya Kajala ungefanyaje? Harmonize ananua vito kila inapoitwa leo. Harmonize anatengeneza mabango kwa ajili ya Kajala. Harmonize ananunua pia magari kwa ajili ya Kajala, na isitoshe huenda kuna mambo mengine mengi ambayo bado hayajapostiwa ambayo ameandaa mahususi kwa ajili ya Kajala. Ungechomoa ama ungeweza ukubali tu mambo yaweze kuwa sawa? Lakini vipi kwa upande wako mwanaume, mwana Has_Billion, unaweza kufanya ambacho Harmonize anakifanya kwa ajili ya mwanamke? Unaweza kununua vitu vyote hivyo vya thamani kwa ajili ya mwanamke? Hebu niambie pia kwa upande wa comment section, kwa upande wako hili unalichukuliaje mwana Has_Billion? This time around, wacha nikuache na hii hapa.
Uhusiano wako na brand ambassador mwenzako ukoje, Rayvanny?
Mimi nafahamiana na Ray outside kwenye hii kazi tangia ni mimi kwa sababu ni mpya na tangia nimesign hatujakutanishwa bado wala hatujafahamiana kwenye in term of brand ambassadors, lakini na uhakika kwa sababu nilikuwa ninasoma ratiba kwenye group la kampuni kwamba kuna mambo ambayo yatatokea ambayo itabidi tujumuike tufanye pamoja, na sidhani kama kuna shida yoyote ile. Yeah.
Okay. Sawa. Labda lingine kwa kumalizia, tuna kwenye haya masuala ya kubeti ni wanawake wachache sana mara nyingi huwa wanashiriki kwenye masuala ya kubeti, kwa sababu ni wanawake wachache pia ambao huwa wanafuatilia masuala ya michezo. Sasa sidhani kama hili swali litakuwa ni sahihi kwako ama litaenda kwa uongozi wa PMBet, sijafahamu, ila mtanijibu. Nadhani Hamisa ni mtu sahihi ambaye atashawishi wanawake wajitokeze kwa wingi kushiriki kwenye masuala haya ya kubeti, au mliangalia followers?
No, hapana. Sisi tunaamini hivyo kwa sababu tuna data za Instagram account yake. Hamisa ana idadi kubwa ya wanawake wanaomfuatilia, lakini pia tumeangalia Hamisa yeye ni mama, ni dada, yani ameshika vitu vingi, yani personality yake ukimwangalia watu wa aina tofauti wanamfollow, wadada wanamfollow, na ni inspiration kwa wasichana na wa kina mama wengine ambao wanamuona na kuona mafanikio yake. Hiyo ndio ilikuwa ni reason kubwa.
Kiacha tu followers milioni 9 aliyokuwa nao, lakini tuliangalia data za account zake, wanawake ni wengi. Kwa hiyo tukaona tukiweka kwenye promotion yetu na campaign, tutaweza kupata namba za wanawake ambazo tulikuwa tunahitaji kuwa nao katika campaign yetu. Nafikiri nimejibu swali lako.
Sawa. Mara nyingi tumekuwa tunamalizia la mwisho jibu. Mara nyingi tumekuwa tukishiriki sana event ambazo wasanii ama icons wanapata deals kama hizi. Na moja kati ya vitu ambavyo wanavyosema ni kwamba huwa wanajaribu kwanza brand kabla ya ku sign deal. Pengine tumuulize Hamisa, yeye ameshawahi kubeti na PMBet, labda ilikuwaje na vitu kama hivyo. Yes. Ameshawahi kubeti?
Nimeshawahi kubeti na nimekuja na rafiki yangu hapo anaitwa Bambina, yani huyu ni bingwa. Yani yeye ndo alinipaga somo before hata kuja kuapproachiwa, na hii sio kampuni pekee ambayo ilini approach kwenye swala zima la hii ubalozi, lakini I chose Playmaster kwa sababu I believe it's the best out there. And yeah, na pia nawashukuru pia, kuna mambo ambayo nilikuwa siyafahamu, wamejitolea, wamenipa elimu, kwa hiyo tupo sambamba. Yeah.
Haya, swali la mwisho kwa dada pale.
Kwa dada kule.
Habari.
Karibu.
Hongera Hamisa, naitwa Diana Rose kutokea Lokoma TV. Swali langu ni kwamba ni mikakati gani ambayo wewe umekuja nayo ama unayo kwa ajili ya kutuhamasisha sisi wanawake ama wasichana kuja kushiriki bet, kwa sababu ni wasichana wengi sana tunaona hii ni kamari, hii ni kitu cha kiuni. Wewe una mkakati gani tofauti ambao unaweza ukatusaidia? Lakini the other question ni kwenu nyinyi uongozi. This kind of thing tumekuwa tukijua kwamba ni utapeli na ni michezo mingi ya kijanja janja inafanyika, kwamba tunaambiwa mtu ameshinda IST, kumbe sio hivyo kweli, ni vitu vingine vinafanyika. Je, what can you say about this? Is it true or not?
Ni swali zuri sana, na naomba nianze kwa kusema kwamba biashara hii ni biashara kama biashara nyingine zozote, na niwaambie ukweli kabisa, nadhani ukiacha, sijui ni biashara gani ambayo iko sensitive kwa Kiswahili, ambayo inahitaji umakini inayoendeshwa duniani, ukiacha mambo ya silaha na vitu vingine, kuliko hii hapa. Kuna bodi ambayo inasimamia hii biashara, na mpaka upewe leseni wanakukagua, wanamkagua mwenye kampuni nyumbani kwake, akaunti yake, kama ana familia, ana mke, alioa lini, hajawahi kuhukumiwa, hajawahi kufanya wizi, hata kama anatoka nchi gani, wanakwenda mpaka ile nchi husika.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.